Hao ngao sie ni mio Mbwanganga kutoka Code Mafia Forum. Nikukaribisha sana katika tutorial hii ya Java Programming Language, na tupo katika episodi namba 1. Hii itakuwa episodi maalum kabisa, episodi special, kwa sababu katika episodi hii tutaenda kutengeneza calculator. Bila kuzungumza maneno mengi, kujaza muda, tutaenda kuanza moja kwa moja kutengeneza calculator yetu. Sasa kwa ajili ya kufanya good illustration, itabidi ni draw kidogo hapa. Siri gani ambayo inafanyika kwenye utengenezaji wa calculator zote ambazo unaziona duniani? Kitu cha kwanza ni inatengenezwa variable. Variable, let's say inatengenezwa variable. Hii ndio variable yetu. Hii variable tuseme inaitwa first number. Hii variable iitwe first number. Fanya hivi. Inatengenezwa variable ambayo inaitwa first number. Baada ya hii variable inatengenezwa variable nyingine ambayo inaitwa yeah. Come on. Second number. Sasa kinachofanyika kwa kutumia mchezo ule ule wa kutumia scanner, user ataulizwa aingize first number kwenye kibox hiki cha first number. Oh, na select second number kwa nini? Katika kibox hiki katika first number. Akisha select first number, program itaichukua ile first number. Baadaye ataambiwa user aingize second number katika program yetu ambayo tutatumia leo, na program ambayo imekusanya siri za utengenezaji wa calculator kutoka katika programs mbalimbali, ikiwemo na Windows XP. Una calculator fulani hivi mle ukiangalia, lakini siri ndio hii moja kwamba utachukua second number itaipeleka pale rap, baadaye itachukua first number itajumlisha second number. Ukipenda unaweza ukatengeneza variable nyingine, integer variable nyingine ambayo hii utaita nini? Utaita jumla. Kwa hiyo maana yake ni nini basi? Katika variable hii ambayo utaita jumla kutafanyika kitu kimoja. Oh, Jesus. Okay. Katika variable hii mambo gani tena? Ya, window tools. Katika variable hii kitafanyika kitu kimoja ambacho nataka ni visualize hiki kitu lakini kinagoma kwa nini? Okay, kitafanyika kitu kimoja ambacho ni kuchukua first number na second number zitajumlishwa, alafu tuta assign jumla yake kwenye variable jumla. Jesus Christ. Katika variable jumla. Okay, hiko ndo tutakachoenda kukifanya. Sasa tukija kwenye program yetu, tukija kwenye Eclipse IDE, cha kwanza tuta import library ambayo tutaitumia kwa ajili ya kuchukua user input ambayo tutasema ni Java. Kama kitu chako rahisi utakuwa umeshakariri .util, lakini kama ni kigumu kama cha kwangu usijali, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana taratibu. Tutatengeneza scanner object, tutatengeneza scanner variable. Scanner tutaandika temp nikimaanisha temporary number, alafu tutasema new scanner dot system dot oh system hiki sio Kiluguru bwana, ni Kiingereza, system.in. Baada ya hapo tutatengeneza variable ambayo itahold first number. Sasa kabla tutengeneza hii variable, tumwambie user aingize namba. Sawa? Kwa hiyo tutaprint ingiza namba ya kwanza. Ingiza namba ya kwanza. Tutaacha nafasi au tuweke hivi. Okay, baada ya hapo tutatengeneza hiyo variable ambayo user ataingiza hiyo namba ya kwanza.
Hiyo variable itakuwa ni integer. Kwa tutasema int, nimeandika int kwa herufi kubwa, int inaandika kwa herufi ndogo. Int tutaandika fnum ikimaanisha first number sawa sawa na, nataka uelewe vizuri. Kwa tutasema hizi nafasi hazina umuhimu wote, kwa naacha tu ili kodi zetu zionekane vizuri. Integer fnum sawa sawa na temp ambayo ndo scanner yetu, temp dot. Mwanzo tulikuwa tunatumia next line kwa sababu tulikuwa tunachukua string, lakini kwa sababu tunachukua integer tutasema dot next int. Int, hakikisha unaanza kuiandika kwa herufi kubwa int. Baada ya hapo tutamwambia user aingize second number, syso ingiza namba ya pili. Okay, tuache nafasi na hapa, ingiza namba ya pili. Tutatengeneza variable nyingine int s num ikimaanisha second number. Sawa, tutasema temp dot otea dot next line, no, next int. Okay, mimi ndo nimepata hapo. Baada ya hapo tutatengeneza variable nyingine ambayo itachukua jumla ya namba ya kwanza na namba ya pili. Tutasema int iwe jibu, variable inaandikwa kwa herufi ndogo, tufuate sheria, jibu sawa sawa na fnum kujumlisha s num. Sawa. Okay, mistake iko wapi? A second number, tuangalie first number, second number. Okay, ni hii s ni herufi kubwa, tumeandika herufi ndogo. Okay, sasa kinachotakiwa baada ya hapo ni kuprint jibu. Tutasema syso, sawa, utaandika humu ndani nini? Jibu. Kishaandika jibu, program imekamilika. Okay, sasa kitaka bila kuchelewa ni kurun program yetu, program ambayo itajumlisha namba mbili, namba ya kwanza ambayo ataingiza mtu na namba ya pili. Bonyeza run. Okay, tanue hapa tuone vizuri. Program inatuambia tuingize namba ya kwanza, namba ya kwanza 78, enter. Program inasema tuingize namba ya pili, namba ya pili 52, enter, jibu 130. Sasa tuongeze kitu kimoja kwamba iki print jibu huku mwanzo iseme jibu 130. Tutafanyaje? Tutaongeza string hapa. Tutasema let's say jibu plus yeah, jibu. Kwa hiyo tumeongeza string, tumeconcatenate na namba ambayo tunaipata hapa. Tap, ingiza namba ya kwanza 10, enter. Oh, fanya madudu hapa, ni huku chini. Ingiza namba ya kwanza 10, enter. Ingiza namba ya pili 73, enter, jibu 83. Kwa hiyo programu yetu imekamilika. Sasa unaweza kwenda kuomba kazi kwa Microsoft akuajiri kama expert wa kutengeneza program za kufanya hesabu ya kujumlisha kwenye software zake. I'm joking. Sio kaenda bado. Sasa kinachotakiwa mpaka hapa nirudie haraka haraka tulichokifanya. Kwanza tumetengeneza scan, tumetengeneza variable ambayo data type yake ni scanner. Baada ya kutengeneza variable hii, kilichofuata tume take user input from system input. Baada ya hapo tume prompt user kwa ajili ya kuingiza data. Sa baada ya user kuingiza data, kinachofuata tumetengeneza variable mpya ambayo ni data type yake ni integer.
Tukainstall first user input. Baada ya kuchukua hiyo first user input tukasave kwenye f number, tuka print, tukamprompt user kuingiza namba ya pili, tukachukua second number, tukatengeneza variable mpya ambayo ni second number, tukainstall, tukasave second user input. Baada ya hapo tukatengeneza new variable ambayo tukajumlisha first input ya user na second input, first input jumlisha second input, tukainstall kwenye jibu. Baada ya hapo system.print out line dot out print line string jibu plus namba ambayo imekuwa calculated kutoka kwenye integer, kutoka kwenye first number na second number. Oh, nadhani katika episodi hii tutakuwa tumejua jinsi gani tumepiga hatua kubwa kabisa katika tutorial hii, na nikusii tu usikate tamaa, kila kitu kinawezekana na tumefikia hatua nzuri kabisa. Nikuage kwa sasa mpaka wakati mwingine tutakapokutana kwenye episodi namba 12. Ni mimi instructor wako ni Msamiati. Asante.